Mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Said Issa Mohamed amewataka wananchi kumpa ridhaa ya kuwa rais wa Zanzibar ifikapo uchaguzi mkuu Oktoba 28 ili kuwaletea maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Wa kuzungumza mikakati, ni nini tutaifanyia Zanzibar, ni wapi Zanzibar ilipo tuipeleke. Si wakati wa malumbano majukwani. Siasa hizi hazitujengi, siasa hizi hazitupi maendeleo. Siasa hizi.
Mgombea huyo ameyasema hayo katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni jimbo la Chake Chake uliofanyika katika kiwanja cha mpira cha Njaani, ambapo amesema endapo watamchagua kuwa rais wa Zanzibar amedhamiria kukuza kilimo cha mpunga ili kupunguza ukali wa bei ya bidhaa hiyo ambayo ni chakula kikuu cha Zanzibar.
Ukienda pale Lunzewe wananunua mchele safi, ukiupika unanukia hapa mpaka njia ya airport kwa shilingi 700, kwa sababu wanazalisha wenyewe. Unakuja Pemba unauzwa shilingi 2000, 2600 kwa sababu kuna gharama nyingi zimeongezeka. Nichagueni na timu yangu ya wabunge, uwezo huo tunao.
Aidha amesema atahakikisha anatoa taaluma ya kutosha ili kila mwananchi wa Zanzibar ashiriki katika mambo yatakayosaidia kuboresha maisha yake.
Hata mtoto akiamua kuondoka darasa la saba ana uwezo wa kujiajiri mwenyewe. Tuna vipaji. Leo utaenda kwenye fundi gereji utakuta mtoto ametoroka darasa la pili, anafungua pikipiki, gari anaichawanya yote. Mungu ametujalia watu wa ajabu katika taifa hili la Zanzibar. Bado hatujajielewa na kutumia vipaji vyetu. Kwa kwenye serikali ya Chadema hakuna mtu atakayetoroka shule akazagaa ovyo. Ametoroka shule, amekwenda kwenye uvuvi, tutamfuata huko huko, tutampeleka kwenye chuo cha uvuvi, awe mvuvi jasiri atakayesababisha kuleta samaki, sio kununua vibudu kutoka South Africa. Hili mwiko.
Kampeni za vyama vya siasa majimboni hapa kisiwani Pemba hivi sasa zinaendelea kwa kasi kubwa, ambapo wagombea kutoka vyama mbalimbali wamekuwa wakinadi sera zao ili wakiomba kuchaguliwa. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.